Katika shule nyingi za Tanzania sasa ni jambo la kawaida kuona wanafunzi wakijifunza lugha ya Kichina. Taasisi ya Confucius inayotoa programu mbalimbali za lugha ya Kichina na ufadhili wa masomo inaripoti kuwa hamu ya kujifunza lugha ya Kichina inazidi kuongezeka miongoni mwa Watanzania. Kwa mujibu wa balozi ya China mjini Dar es Salaam, takriban wanafunzi 20,000 kwa sasa wanajiandikisha katika kozi za lugha ya Kichina katika taasisi mbalimbali za Tanzania, wengi wao wakiwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hata hivyo, mwaka jana serikali ilianzisha Kichina kama somo katika ngazi za chini za elimu, hatua ambayo imepokelewa kwa furaha na wengi.
Our school obviously is first school to concentrate much in Chinese lesson, and most of the parents, they are appreciating and they use it to admit their pupils at our school. We have starting for a short period of time, but we have a large number of pupils.
Language is a tool to help each other to understand each other. And so we hope that primary school students, by learning Chinese, they can understand the Chinese. And also, we Chinese people, we also need to learn Swahili so that we can understand each other and then strengthen the relationship between our two countries.